بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Suratul Baqara aya nambari 165 mpaka 167. Hizi ndio aya ambazo leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaangazia aqwal alulama min almufassirin katika kutueleza maana ya aya hizi. Ila naona leo mmenikimbia sana, watu wamerudi nyuma, wanakaribia kutoka msikitini. Huwa tunasogea mpaka huku, lakini leo naona tumerudi nyuma. Hebu tudumishe ada yetu, tuwe karibu zaidi, tupate tafsiri ya mukhtasari ya aya hizi, kisha tuende mbali zaidi katika kuangazia nyongeza ya bayana kutoka kwa ahlul ilm. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, na wapo miongoni mwa watu wanaochukua na kufanya waungu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minan nasi, na wapo katika watu, man yattakhidhu min duni llahi, wanaowafanya wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala andada, kuwa ni miungu. Yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda hao miungu wao kama kumpenda Allah. Yuhibbunahum, wanawapenda hao miungu wao, kahubbillahi, kama kumpenda Allah. Walladhina amanu, lakini wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ashaddu hubban lillah, mapenzi yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa zaidi. Walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul adhab. Walau yara alladhina zalamu, na laiti wataona wale waliodhulumu, idh yarawna al'adhaba, wakati watakapoiona adhabu, anna alquwwata lillahi jami'a, watabaini muda huo kwamba nguvu na uwezo wote ni wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Allaha shadidul adhab, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Hapa panahitajia kidogo kufafanuliwa kwa undani, lakini bado tunapita kwenye mukhtasari wa maana. Iftabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u, itafika wakati ambao walifuatwa katika hii dunia watawapinga na kujikia mbali na kuwakataa wale ambao wamewafuata. Siku ya Kiyama wale waliofuatwa katika hii dunia watawakataa wale waliofuatwa, wale waliowafuata. Iftabarra alladhina tubi'u, watakapowaruka na kuwakataa wale waliofuatwa, min alladhina tabau, kuwakataa wale waliowafuata. Waraau aladhaba, na hali ya kuwa wamekwisha iona adhabu. Wataqatta'at bihimul asbab, na yatakatika mafungamano yao yaliyokuwepo baina yao katika hii dunia. Waqala alladhina tabau, na wale waliofuata wafuasi watasema, lau anna lana karra, lau tungelikuwa na nafasi nyingine ya kurudi duniani, fanatabarraa minhum kama tabarra'u minna, Nasi tuwakatae kama walivyotukataa sisi hapa leo. Kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim, hivyo ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atawaonyesha hawa waovu amali zao ili awatie maumivu na majuto. Wama hum bikharijina minan nar, wala hawatakuwa ni wenye kutoka motoni pale watakapoingizwa. Aya hizi zinakuja baada ya aya ambayo imeelezea mambo mingi yanayoonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo kuumba mbingu na kuumba ardhi, ikiwemo kubadilisha usiku na mchana, ikiwemo kuteremsha mvua na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini hayo mambo pia yalitajwa baada ya kuwa Allah amejielezea kwamba yeye ni Mungu mmoja na ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa. Kwa hiyo yakaja haya maelezo ya kuonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile kuthibitisha kwamba huyu mnayetakiwa kumwabudu miongoni mwa sifa zake ni 1, 2, 3, 4, 5. Lakini hizi aya za leo zinatupa taarifa kwamba pamoja na bayana yote hii, pamoja na maelezo yote haya, kuna watu bado walifuata njia ambayo si njia ya sawa. Na huu ndio utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala fi khalqihi. Hadhihi sunnatullahi fi khalqihi. Haiwezekani watu wote wakafuata mstari wa sawa, kama ambavyo haiwezekani watu wote wakapotea abadan. Siku zote dunia, madamu binadamu tupo, basi lazima patakuwa na mchanganyiko, patakuwa na ahlul haqi na patakuwa na ahlul batil. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaidumisha hii hali kwa hikma adhima. Allah ana hikma kubwa sana kutufanya tuendelee kuishi katika hali hii. Kwa nini? Kwa sababu lao watu wote watakuwa ni Waislamu, yani hakuna tena kafiri hapa ardhini, kuna vitu vingi vitasimama ikiwemo jihad. Wal jihadu madin ila yaumi alqiyama, na ibada ya jihadi ni ibada endelevu. Lakini da'wa pia itasimama kwa kuwalingania wale wasiokuwa Waislamu, manake hawapo, ijapokuwa itaendelea kulinganiana sisi kwa sisi, lakini kuwalingania wale ambao sio Waislamu itakuwa tena huu mlango umeshafungwa. Kwa hiyo kuwepo kwa wale ambao si Waislamu kuna hikma kubwa na kuna malengo makubwa, na miongoni mwa hayo malengo iwe ni sababu ya sisi Waislamu kutengeneza thawabu. Hii ni fursa, kupatikana wale ambao si Waislamu ni fursa kwa Waislamu. Walhikamu fi dhalika kathira. Ndio maana katika dua ambazo hazifai kuombwa ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaangamize makafiri wote. Hii ni dua batili na wala dua hii haifai. Waqad dhakarna dhalika fi ba'dhi majalisina, na hili tumelieleza kwenye baadhi ya vikao vyetu, nafikiri hapa hapa kama nitakuwa sijasahau. Kama ambavyo kinyume chake haiwezekani watu wote katika mgongo wa ardhi wakawa ni makafiri, na ikishafikia hatua hiyo, hii dunia haina thamani, inabidi kiyama kisimame. Ndio maana anasema alayhi salatu wassalam, la taqumu saa hatta la yuqal fil ardi Allah Allah. Kiyama hakitosimama mpaka itafika wakati juu ya ardhi hatajwi Allah. Anasema Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi fi alhadithi alladhi yarwihi Muawiya ibn Abi Sufyan, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin wa innama ana qasimun wallahu yu'ti wala tazalu ta'ifatun min ummati 'ala alhaqqi mansura la yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amru Allah. Kwa hiyo at-taifatu al-mansura ahlu sunna wal jamaa ndio anwani ya Waislamu. Hili kundi litaendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo hapa Allah anatueleza ule uhalisia wa mambo jinsi yalivyo, kwamba tumebainisha dalili na hoja tumesimamisha, lakini wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, wapo watu ambao wametengeneza miungu yao kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala na wanaiabudu miungu hiyo. Inawezekana ikawa ni masanamu, hadha dhahir, kwa sababu masanamu yalikuwa yanaabudiwa min duni llahi subhanahu wa ta'ala, na historia inaonyesha jinsi gani ibada ya masanamu ilivyokuwa imetamalaki kwenye jamii ya Waarabu kabla ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Lakini inawezekana hao ambao wanaitwa al-andad wakawa si masanamu, inawezekana wakawa ni binadamu. Lakini inapofikia mtu akawa anatii zaidi amri za binadamu, haijalishi binadamu huyo kapatia au kakosea, inawezekana huyu binadamu akawa ndiye Mungu wake. Ikiwa mtu anakuhalalishia cha haramu na wewe unakifanya kuwa ni cha halali, au anakuharamishia cha halali na wewe unakichukulia kuwa ni cha haramu, tayari huyu umeshamfanya kuwa ni Mungu wako na ataingia katika al-andad. Na Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi ameelezea kama ambavyo aya zimebainisha kwamba ittikhadhu niddi min dunillah a'dhamu dhunub, kutengeneza mshirika ukawa unamwabudu pamoja na Allah au kinyume na Allah, hii ni katika madhambi makubwa ambayo yanaitwa ushirikina. Wa minan nasi, kwa hiyo wapo baadhi ya watu, man yattakhidhu min dunillahi andadan, wanaokuwa na miungu yao kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wanaisikiliza, wanaitii, wanaiabudu, lakini kikubwa zaidi yuhibbunahum kahubbillah, yuhibbunahum, hawa watu wanaipenda hiyo miungu yao, kahubbillahi, kama mapenzi ya Allah. Kwa maana gani? Wanachuoni katika kufasiri kipengele hiki wametoa tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, yuhibbunahum kahubbillah, hawa watu wanaipenda miungu yao ya batili kama vile wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana Allah wanampenda, lakini pia miungu yao wanaipenda. Kwa hiyo wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada ya mahabba. Yuhibbunahum kahubbillah, ay yuhibbuna ma'budatihim albatila hubban musawiyan lihubbillah, wanayapenda yale masanamu yao wanaoyaabudu kwa njia ya batili kama wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fawaqa'u fi shirki almahabba, wakawa wameingia katika ule ushirikina wa mahabba. Lakini kwa tafsiri hii ni kama vile tunathibitishiwa kwamba hawa mushrikun kweli walikuwa wanampenda Allah, lakini pia walikuwa wanayapenda masanamu, na mapenzi yao kwa Allah yakawa sawa na mapenzi yao kwa masanamu. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, kauli hii ndiyo kauli ambayo ameipa nguvu, akasema innama dhummu, walichokemewa na kulaumiwa hawa watu, bi an ashraku baina Allahi wa baina andadihim fil mahabba, ni kule kumshirikisha Allah na miungu yao kinyume na Allah katika mahabba. Qala walam yukhlisuha lillahi kamahabbati almu'minina lah, na wala mahaba yao hawakuyafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyofanya almu'minun. Wathani, kauli ya pili, yuhibbunahum kahubbillah, ay yuhibbuna andadahum kama yuhibbu almu'minuna Allah. Hawa watu wanayapenda masanamu yao na miungu yao kama ambavyo waumini wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa tuna makundi mawili, kundi la almushrikun na kundi la almu'minun. Almushrikuna wanayapenda masanamu yao na miungu yao ya batili, na almu'minun wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja anampenda yule ambaye anaamini kuwa ndiyo Mungu. Almushrikun wanapenda masanamu yao kivyao, walmu'minun wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kuchanganya mapenzi hayo na mapenzi ya kiumbe kingine chochote. Qala al-Allama Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, fa akhbara subhanahu, Allah anatueleza ndani ya aya hii anna al-mushrika yuhibbu an-nidda, kwamba mshirikina anampenda huyo anayemshirikisha na Allah, kama yuhibbu Allah ta'ala, kama anavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kauli hii ya al-Allama Ibn al-Qayyim ni kama vile anaungana na shekhe wake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala. Na huenda ikawa kauli yenye nguvu ni hii kauli ya pili, lakini pia kauli ya kwanza ina sehemu vile vile katika mashiko. Mwisho wa siku, vyovyote itakavyotokea, unaweza ukaifasiri hii aya na maana ikawa ni maana Sahihi. Unaweza ukafasiri kama tafsiri ya kwanza, yuhibbunahum kahubbillah, wanayapenda masanamu yao kama wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya mapenzi yakiwepo tayari inatosha kuwa ni ushirikina. Na mfano wa maana hii inapatikana katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati anawazungumzia ahlun nar wanavyojilaumu wakiwa ndani ya moto, tallahi in kunna la fi dhalalin mubin idh nusawikum birabbil alamin. Qala ba'd ulama idh nusawikum birabbil alamin fi almahabba, tallahi in kunna la fi dhalalin mubin. Kiswahili haki ya Mungu tulikuwa tumepotea sana. Idh nusawikum birabbil alamin, pale ambapo nyinyi masanamu tuliwafanya sawa na Mola mlezi wa walimwengu. Waliyafanya masanamu sawa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mahaba. Na inawezekana pia kauli ya pili ikawa na namna yake ya mashiko kwamba yuhibbunahum, wanayapenda masanamu yao kahubbillah, kama ambavyo waumini wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana haya mapenzi waliotakiwa wampende Allah hawakumpenda Allah, wameyapenda masanamu. Na almu'minun ndio waliokuwa kwenye haki, kwa sababu mapenzi yote walimpelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akatengeneza tofauti baina ya haya makundi mawili, akasema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, lakini wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala mapenzi yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mapenzi thabiti, ni mapenzi ya kudumu, tofauti kabisa na mapenzi ya washirikina ambayo wanayapenda masanamu yao. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale walioamini mapenzi yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa mno. Na kuna picha nyingi zinaonyesha kwamba jinsi gani mapenzi ya waumini yalivyokuwa makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa taswira zinazoakisi uhalisia huu ni kwamba al-kafir, kama alivyosema Qatada rahimahullahu ta'ala, inna al-kafira yu'rid an ma'budihi fi waqti al-bala wa yuqbilu ala Allah ta'ala. Huyu mshirikina ambaye anaabudu sanamu anapofika kwenye wakati wa shida, anawezekana hili sanamu akalisahau akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini almu'min muqbilun ila Allah subhanahu wa ta'ala fi sarra'i wadh-dharra, mu'min yeye anamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya dhiki na katika hali vile vile ya faraja. Kwa nini? Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Ndio maana almu'minun lani la yataghayyarun fi almahabba, hawabadiliki siku zote katika mahaba, wao wako pamoja na Allah fi sarrai wa fi dharra. Lakini almushrikun wanapokuwa na neema wana masanamu yao, wanapokuwa na shida wanamlilia na kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Lakini almu'min katika hali zote yuko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana sisi waumini wa zama hizi hatuko hivyo, lakini ndivyo ambavyo mu'min anatakiwa awe, an yakuna ma'a Allahi fi kulli ahwali, awe na Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zake zote. Umma wa zama hizi hali yake kidogo inasikitisha, na ndio maana aliandika mmoja katika waandikaji akasema, afadhali wajinga walioishi zama zile za mtume kuliko wajinga wa zama hizi. Afadhali ujinga wa zamani kuliko ujinga wa sasa. Kwa nini? Sema ujinga wa sasa ni ujinga uliopitiliza. Mjinga wa zama hizi anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kwenye shida. Yani akiwa na raha mshirikina, akiwa na shida pia mshirikina. Lakini wajinga wa zama zile walikuwa ni washirikina kwenye raha tu, kwenye shida walikuwa na tauhidi. Sasa anasema ushirikina wa zama zile una nafuu kuliko ushirikina wa zama hizi, au ujinga wa zama zile una nafuu kuliko ujinga wa zama hizi. Lakini ashahid ni nafuu tu, mwisho wa siku wote ni ujinga, na kama ni ushirikina wote ni ushirikina. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala wanampenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko washirikina wanavyowapenda Masanamu yao. Na katika sura pia zinazoakisi kwamba Muislam anampenda zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna chenye thamani katika maisha yake ambacho kinaweza kumtoa katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukamilifu wa ibada hii ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala utafikiwa pale ambapo mapenzi ya Allah yatakuwa yametangulia mapenzi ya vitu vyote. Umpende Allah kuliko unavyoipenda nafsi yako. Umpende Allah kuliko unavyompenda mtoto wako. Umpende Allah kuliko unavyompenda yoyote ambaye anastahiki kupendwa na wewe. Ukifikia daraja hiyo, kweli itakuwa mapenzi ya Allah yametamallak na yamestakiri katika moyo wako. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Na mfano mzuri hapa ni Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini ukimwacha mtume pia unakuja kwa wanafunzi wake as-sahabatul kiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Bwana Mtume kafanya mambo mingi sana ya kuonyesha kwamba mahaba ya Allah yalikuwa yamestakiri katika moyo wake. Alikuwa tayari kupewa majina mabaya mabaya, alikuwa tayari kuipoteza dunia yake, alaysa kadhalika, alikuwa tayari kuvunjiwa heshima, alikuwa tayari kuishi kinyonge na kimaskini, na hajafika wakati akasema narudi mjini, pamoja na kuwa alikuwa na fursa hiyo ya kurudi mjini, lakini mjini anakwenda kufanya nini? Na moyo wake umejaa mahaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alishaletewa dunia mpaka mbele ya macho yake, kwamba Muhammad, tunachotaka wewe acha hizi kelele za da'wa, sijui abuduni Mungu mmoja, haya mambo hatuyawezi. Inawezekana hizi ni njaa tu, tutakupa pesa uwe tajiri mkubwa hapa Makka. Bwana Mtume akasema hapana, mali hadha bu'ithtu, mimi sikuletwa duniani kwa shughuli hii. Tutakupa mwanamke mzuri, hapana, hili sio lengo langu. Tutakupa cheo na nafasi, hapana, hili sio lengo langu. Mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala kantuma kwa moja, mbili, tatu, na lengo langu ni kuja kukamilisha lile ambalo nimewajibishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mahaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa katika moyo wa Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini ukija katika masahaba vile vile kuna amthila kathira, kuna mifano mingi, hususan katika mlango wa alwalau walbara, kupenda na kuchukia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi Asma radhiallahu anha anatembelewa na mama yake, mama yake mzazi kabisa, lakini kwa kuwa Uislamu ndio kipaumbele, anamuuliza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ya Rasulullah, mama yangu amenitembelea, je, nimfanyie wema? Bwana Mtume akamwambia, swili ummaki, mfanyie wema mama yako. Mama yake mzazi huyu, mama yake mzazi kakaa tumboni kwa mama yake miezi 9, lakini anajua mimi ni Muislamu, natakiwa niangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala ananielekeza nifanye nini katika hili. Kwa hiyo anachukua maelekezo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Saad radhiallahu anhu, ambaye ziliteremka baadhi ya aya zinazozungumzia birrul walidaini kwa sababu yake, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya maarufa. Habari za mama yake zinajulikana kwenu. Baada ya Saad kuslimu, mama yake alikuwa mkali, akamwambia, mwanangu, utaachana na hii dini, la sivyo mimi nitakaa na njaa mpaka nife, ili watu waseme Saad kamuua mama yake. Na hii ni aibu katika jamii ya Kiarabu hususan. Saad akasema, mama, kama umeamua hili fanya, lakini hata ungelikuwa na nafsi 100, inakufa ya kwanza, inakuja ya pili, mpaka inakamilika 100, ili niache hii dini mimi siachi, wewe endelea kufa tu, lakini kurudi kwenye dini ya kishirikina sirudi. Kwa nini? Sababu tayari katika moyo wake kuna mahaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye mahaba ya Allah atakuwa katika moyo wake, ni lazima mahaba ya vingine vyote yawe nyuma, yanafuata mstari. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Qala Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, mwanachuoni Ibn Kathir anasema walihubbihim lillahi Watamani maarifatihim bihi wa tawqirihim wa tauhidihim lahu, na ndio maana kwa mapenzi walionayo waumini kwa Allah subhanahu wa ta'ala na maarifa wanayomjua Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wanaomtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na jinsi wanavyompwekesha, la yushirikuna bihi shay'an, hawawezi hata siku moja kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Bali yaabudunahu wahda, bali wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wayatawakkaluna alayhi, na wanamtegemea yeye peke yake, wayaljauna fi jamii umurihim ilayhi, na katika mambo yao yote wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa washirikina wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu kama wanayo mapenzi ya Allah katika nyoyo zao, basi mapenzi hayo hayajafikia ile daraja ambayo inatakiwa yafikie mapenzi ya Allah katika moyo wa mja. Ndio maana wamekuwa jasiri, hata kama wanamjua Allah, hata kama watadai wanampenda, wamekuwa jasiri kumshirikisha kwa sababu kiasi wanachompenda sio kiasi ambacho anastahiki kupendwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku zote ukimpenda unayempenda, unafanya moja kati ya mambo mawili au unafanya yote. Kwanza, kwake unakuwa mtiifu, alis kadhalika, na hii ni dalili kwamba unampenda. Lakini pili, hutokuwa tayari kufanya kitu ambacho kitamkasirisha, alis kadhalika. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un, siku zote anayependa ni mtiifu kwa yule anayempenda. Kwa hiyo kama sisi tunayo mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii nukta ya kwanza inatuhusu, tuwe watiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote ambayo ametuamrisha. Lakini la pili, ni lazima tuepuke yote ambayo tukiyafanya itakuwa ni sababu ya kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo angalia baadhi ya watu wamefikia hatua katika kuwaheshimu wale wanaowaongoza au kuwatawala, kiasi ya kwamba anayemuongoza hayupo, lakini anataka kufanya jambo, ana wasiwasi, hili mkuu akilijua patakuwa na usalama kweli? Kibarua changu kitaendelea? Na huyo mkuu hayupo, wala yarahu wala yasma'uhu, hamuoni wala hamsikii. Inawezekana si mahaba, inawezekana ni uoga. Sasa wewe ambaye kwa unalolifanya Allah anakuona, kwa unalolisema Allah anakusikia, na unataraji kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni aula zaidi ujiepushe na kila ambacho unahisi kwa hiki huenda Allah subhanahu wa ta'ala akanikasirikia. Lakini vile vile unatakiwa ukifanye kila ambacho unahisi kwa hiki inawezekana ikawa ni sababu ya kupendwa na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hii milango miwili Bwana Mtume anatupa tahadhari, kufanya taa na kuacha maasiya. Kwenye taa anasema usidharau lolote hata kama ni dogo. Kwa nini? Kwa sababu litamfurahisha yule ambaye unamtii, wa huwa Allah, na hii ni ishara kwamba unampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Alaysa kadhalika? La tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talqin, mambo mema usiadharau hata kama kukutana na nduguyo Muislamu kwa uso wa bashasha. Kwa nini? Kwa sababu ni ibada ambayo inakukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ambavyo mambo mabaya usiadharau. Innakum lata'maluna a'malan hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'r kunna na'udduha fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam min al-mubiqat. Anasema Anas ibn Malik, nyinyi watu wa zama hizi, wakati yeye yuko hai anasema haya, nyinyi watu wa zama hizi kuna amali mnazifanya katika macho yenu mnaona ni ndogo, madhambi mnayaona ya kawaida sana, lakini wakati wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, haya madhambi tulikuwa tunayaona ni katika madhambi yenye kuangamiza. Masahaba walikuwa wanaogopa madhambi, wao hawaangalii hii ni dhambi kubwa au ni dhambi ndogo, wanachoangalia nani wanayemkosea. Na hii ndio itibari ambayo anatakiwa kuwa nayo Muislam. La tanzur ila dhanb, unzur ila man tusiu ilayhi. Usiangalie dhambi, angalia unamkosea nani. Unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu akbar. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa, sawaan umemkosea kwa dhambi kubwa au umemkosea kwa dhambi ndogo, huwa akbar. Allah yeye ni mkubwa. Hivyo katika sifa ya mu'min ni kuwa na tahadhari na madhambi na kutodharau taa. Kinyume na hapo anakuwa ni mnafiki, sio Muislamu. Yani yule ambaye madhambi kwake ni kitu cha kawaida, anasema hii dhambi ndogo ina shida gani Sheikh? Kuna watu wana madhambi hapa duniani.
Kuna watu washirikina. Vijana siku hizi wanajipa moyo. Vijana nyinyi hamuoi, mmekodoa macho, mnaangalia tu haramu. Pia shekhe, dhambi ya kuangalia tu ukitawadha ushapata msamaha hata bila tauba. Kuna watu washirikina shekhe. Hawa ndio ambao mnatakiwa mdili nao. Sisi madhambi madogo madogo haya, kila saa unakwenda kuswali, ukitia maji puani, ukitoa kama ulinusa usichotakiwa kunusa kinatoka. Ukitawadha kama ulitazama ambacho hutakiwi kutazama, ukitawadha kinadondoka. La, almu'minu la ya'manu min makri llah. Mu'min siku zote hajiaminishi na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afaaminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Anasema Abdullah ibn Abbas, innal mu'mina yara dhunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabalin yakhsha an yaqa alayhi. Hivi ndivyo alivyo mu'min. Mu'min kwa dhambi yoyote atakayoifanya, kubwa au ndogo, anaona kama vile amekaa chini ya mlima na muda wote huo mlima unaweza ukamwangukia. Kwa hiyo anaangalia namna ya kuliepuka lile dhambi. Wa innal munafiqa yara dhunubahu ka'anna dhubabatan waqa'at ala anfihi fafa'ala biha hakadha. Na mnafiki anapofanya dhambi iwe kubwa itakavyokuwa, anaona kama vile kinzi kimetua juu ya pua, kwa hiyo akakiondosha tu kwa mkono, simple yani. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala wana mapenzi makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana mapenzi yao ni thabit, mapenzi yao ni yenye kudumu, mapenzi yao si yenye kubadilika, kwamba leo wanampenda Allah, kesho Allah wanamweka nyuma, wanapenda kingine tofauti na vile walivyokuwa washirikina. Washirikina hata kwenye masanamu yani walikuwa wanabadilisha. Leo ataamua achonge la mbao, likishamchosha ataweka kando, kesho atachonga sijui la kitu gani, likishamchosha hilo sanamu ataweka kando, kesho kutwa atatengeneza hata sanamu la tende, wa hakadha. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo huyo huyo mmoja, alfardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni Allahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana alama zikiwepo kwa mja wake, basi ni ishara kwamba huyo mja anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo kuna alama kwa mja zikiwepo ni ishara kwamba mja huyu naye pia anampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa alama za kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kupewa mitihani. Sawa sawa. Miongoni mwa alama za kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kupewa mitihani, na kila mmoja anatahiniwa kwa kadri ya imani yake alionayo na kwa kadri ya dini yake jinsi ilivyofikia. Kila unapokuwa na imani madhubuti, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa mitihani madhubuti. Lakini ikiwa imani yako kidogo ni tepetepe, mitihani yako pia inakuwa ni tepetepe, ijapokuwa wewe mwenyewe utaona kwamba hakuna aliyepewa mtihani kushinda wewe, lakini wale waliokuwa na imani madhubuti wanaweza kuhimili mitihani na wanatambua kwamba huu kweli hadhihi muhlikati, mtu anaweza akasema kwamba hapa sichomoki. Lakini ukiweza kufanya vizuri, basi inakuwa ni ishara kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wewe anakupenda, na hii ni sunna ya Allah fi khalqihi. Haiwezekani ukatangaza iman alafu Allah akuache bila kukutahini abadan katan, haiwezekani hata siku moja. Kwa hiyo unapopata mitihani Muislamu, hebu itafsiri tafsiri nzuri kwamba hii ni ishara kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ananipenda, na ili ithibitike ni lazima hii mitihani ni faulu, niende nayo katika namna ambayo mwisho wa siku mtihani ukitanzuka, basi itakuwa nimeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukifeli, hayo mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala yatakuwa hayapo, na ulichokifanya itakuwa ni ishara kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekukasirikia na wala hakupendi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutueleza hilo anatupa habari nyingine, walau yara alladhina dhalamu, na lau wataona wale waliodhulumu, ya alladhina ja'alu ma'a Allahi andadan wa ashraku bihi, Lau wataona wale ambao wamemjalia Allah subhanahu wa ta'ala miungu wengine wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na miungu hiyo. Walau yara alladhina dhalamu, lau wataona hawa madhalimu, kwa maana wataona kwa macho yao. Hii aya taban ina tafsiri kama mbili tatu hivi, na hii tafsiri inakuja kwa mujibu wa kutafsiri neno arru'ya huna, lakini pia hizi tafsiri zinakuja kwa mujibu wa usomaji wa neno hili, kwa sababu limesomwa walau yara alladhina dhalamu kama tulivyosoma, lakini limesomwa pia walau tara alladhina dhalamu, walau tara alladhina dhalamu ya Muhammad, walau yara alladhina dhalamu, hao madhalimu wenyewe. Lakini sisi tubaki kama ilivyo kwenye misafu yetu, Walau yara alladhina dhalamu, na lau wataona hao madhalimu. Na hapa tumetafsiri arru'ya bimaana arru'ya albasariya, kuona kwa nini? Kuona kwa macho, kwa sababu arru'ya katika lugha ya Kiarabu ni neno ambalo linatumika kwa maana nyingi. Takriban kuna maana kuu tatu. Wanasema kuna arru'ya albasariya na arru'ya almanamia, alafu arru'ya labda alilmiya. Kuna kule kuona kwa macho, nimeona kutubia jicho lako. Kuna arruya kwa maana nimeona umeota usingizini. Alafu kuna arruya alilmiya kwa maana unaona kwa mujibu na upeo wa elimu. Ara fil mas'alati kadha, naona katika masala haya ni hivi, kwa maana uono huu ni uono wa nini? Uono wa kiilmu. Lakini tukija kwenye Qur'an sasa, wanasema baadhi ya ahlul ilmi neno arruya ndani ya Qur'an limetumika takriban kwa maana tano. Baadhi ya wanachuoni kama vile Ibn al-Jawzi kwenye kitabu chake maarufu ambacho huwa tunakitaja hapa mara kwa mara, Nuzhatul A'yun an-Nawadhir fi ilmi al-wujuhi wan-nadhair, Nuzhatul A'yun an-Nawadhir fi ilmi al-wujuhi wan-nadhair, anasema dhakara ahlu at-tafsiri anna ar-ru'yata fi al-Qur'ani ala sittati awjuh. Anasema wafasiri wameeleza kwamba ar-ru'ya ndani ya Qur'ani inatumika kwa maana sita, na tunajipa hitabu kidogo ili tupate maana halisi ambayo tunaikusudia katika aya hii, walau yara alladhina dhalamu, na lau wataona wale madhalimu. Wanasema maana ya kwanza ya arruya ni an-nadhar wal muayana, ile kutazama kwa macho, na hii tumeizoea, na kuna aya nyingi ambazo limetumika neno arruya kwa maana hii, ka kaulihi ta'ala, wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda, tara tarahum bi'ainika yani. Tayib, maana ya pili ya arruya ni alilm. Wa arina manasikana, wa arina manasikana, hii sio tu tuonyeshe tu, ni maana alimna. Litahkuma baina an-nasi bima araka Allah, e bima allamaka Allah. Allah amekuonyesha kwa maana amekufungulia bililmi, kwa elimu kabisa. Tayib, maana ya tatu ni arruya bi maana al-i'tibar, kuzingatia. Kwa maana ya nini? Ya kuzingatia. Inawezekana hizi ruya zote linatumika jicho, lakini kinachokusudiwa ni zaidi ya jicho. Arruya bi maana al-i'tibar, wa minhu qawluhu ta'ala awalam yarau ila at-tayri fawqahum safat, au alam yarau ila at-tayri musakhkharatin fi jawi as-samaa. Hii ni ruya unatazama, lakini biaini al-i'tibar. Na arruya maana yake ya nne ni as-samaa, kusikia, kama ilivyokuja katika suratul An'am, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Ukiwaona kwa maana ukiwasikia, sababu inawezekana umewaona lakini wamekaa kimya, lakini maneno yanayofuata wa idha ra'aita alladhina yakhuduna, na alkhawd mara nyingi inakuwa bilkalam. Kwa hiyo umewaona lakini umewasikia. Na maana ya tano Wanasema ina maana ya ataajubu, haihitaji mfano, ina maana pia ya al-ikhbar. Lakini sisi tuje katika kile ambacho tunakusudia. Walau yara alladhina dhalamu, na lau wataona madhalimu, bi maana an-nadhara al-muayana, ru'yatul aini, kuona kwa jicho. Na madhalimu waliokusudiwa hapa ni almushrikun, kwa sababu dhambi ya ushirikina ni dhambi ambayo imeitwa dhulma ndani ya Qur'ani katika aya nyingi. Wa minhu qawluhu ta'ala inna shirka la dhulmun adhim, wa qawluhu ta'ala alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin, bimaana bishirkin, wa qawluhu ta'ala wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin, ay min al-mushrikin. Na wanachuoni wanatupa faida kwamba neno dhulma ndani ya Qur'ani limetumika sana kwa maana ya ushirikina, isipokuwa kwenye sehemu moja neno dhulma limetumika kwa maana ya kupunguza, katika Suratul Kahfi kwenye kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiltal jannataini atat ukulaha walam tadhlim minhu shay'a, ay walam tanqus. Mashamba yote hayo mawili yalistawi na yakatoa matunda vizuri, yakatoa mazao vizuri, walam tadhlim minhu shay'a, na wala hayajapunguza chochote. Kwa hiyo dhulma hii si dhulma ya ushirikina, ni dhulma ya kupunguza. Walau yara alladhina dhalamu, na lau wataona madhalimu washirikina hao, idh yarawna al'adhaba, ay hina yarawna al'adhaba, wakati watakapoiona adhabu. Walau yara alladhina dhalamu, na lau wataona madhalimu, idh yarawna al'adhaba, wakati watakapoiona adhabu. Hapa ru'ya imetumika tena. Tunapata kauli nyingine ya wanachuoni wanasema hii ru'ya ya kwanza ni ru'ya bimaana al-ilm. Walau yara alladhina dhalamu, ay walau ya'lamu alladhina dhalamu, na lau watajua madhalimu, na laiti watajua madhalimu, idh yarawna al'adhaba, wakati watakapoiona adhabu kwa macho sasa, ambayo ni siku gani? Ni siku ya Kiyama. Anna alquwwata lillahi jamia, watatambua wakati huo watakapoiona adhabu kwamba hukmu na nguvu na uwezo hivi vyote ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ya haya maneno, lau yara alladhina dhalamu fi dunya, laiti wataona wale waliofanya dhulma katika hii dunia, adhab al-akhirah, adhabu watakayoadhibiwa akhira, la'alimu, basi wengelijua, hina yarawnahu, wakati watakapoiona hiyo adhabu, anna alquwwata lillahi jamia, kwamba mwenye nguvu zilizokamilika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tutoke huko tuje katika maneno ya mdomo kwa mdomo. Maana yake ni kwamba hawa madhalimu wanaonywa na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, msimshirikishe Allah atawaadhibu, msifanye dhambi fulani Allah atawaadhibu. Lakini wanachukulia tu utani kwamba si inawezekana hata tukatiwa katika moto tukatoka. Kuna wengine pia wanasema bana, tukitiwa motoni tutachoma kule mahindi, msije mkaje na mahindi yenu mnataka tuwachomee. Kuna watu wanasema na ni Waislamu. Sasa wanachukulia kwamba wakitajiwa moto ni kama vile moto wa kuwashia sigara, sijui wakitajiwa moto kama vile moto wa kuchemshia sukuma wiki. La, Allah anasema wakija kuiona hiyo adhabu wakati huo watajua kweli Allah ana nguvu na kile alichotueleza sio cha kufananisha. Ndiyo maana ya hii aya, idha ra'atuhum min makanin ba'id sami'u laha taghayyudan wa zafira. Moto unatetemeka hivi, yani una hamu ya kuchoma. Ahlun nar wako mbali na moto, lakini wanasikia jinsi moto unavyonguruma. Takadu tamayazu min alghaidh, moto unakaribia kukatika katika, yani jinsi ulivyochachamaa, maana umewaka muda mrefu haujapata cha kuchoma. Nafikiri moto ambao umeshughulishwa huwa hauna cheche nyingi, tofauti na moto ambao uko wenyewe tu. Moto huu una cheche sana na huwa unapanda juu, ni kama vile unauliza umeniwasha, unataka uniwekee nini? Kwa hiyo moto wa Jahannam umekokwa, umekokwa, umekokwa. Siku ya Kiyama sasa ndio imefika wakati wa kuwatumbukiza watu.
Ndio maana kila utakavyotumbukizwa haujazwi, haujai. Weka weka weka, haujai. Yauma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid. Walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'a, makafiri watatambua wakati watakapoiona adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kweli Allah ndiye mwenye nguvu na yale tuliyokuwa tunaelezwa hayakuwa ya utani. Sababu katika watu waliokuwa na kejeli na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala ni hawa makafiri. Wanachoambiwa hawaambiliki, tena wanafanya maskhara ya wazi kabisa. Kama wanachotuahidi ni kweli, basi tuteremshie hiyo adhabu tuione. Yani mpaka kanu yastajiluna aladhaba fi dunya, walikuwa wanaharakisha waadhibiwe katika hii dunia. Innahum la yutiquna wallah, adhabu ya akhira hakuna anayeweza kuivumilia hapa duniani, hata huko akhira haivumiliki. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi siku moja aliwahi kumtembelea mmoja katika masahaba, akamkuta hali yake taaban, amechoka, dhaifu alhal. Akamuuliza, kulikoni wewe, kuna maneno gani ulikuwa unasema? Anasema, ya Rasulullah, nilikuwa nasema ya Allah, kama kuna adhabu umenipangia fil akhirah, naomba uniadhibu kabisa hapa duniani. Akasema alayhi salatu wasalam, subhanallah, innaka la tutiq, Allah ametakasika, huwezi ndugu yangu. Kama kuna adhabu ya akhira Allah akuletee kabisa, huwezi. Kwa nini usimuombe Allah al-afia na msamaha? Hili ilikuwa ni zaidi, ni aula zaidi, yani kumuomba Allah al-afia na kumuomba Allah msamaha. Sema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Lakini kusema Allah adhabu ulionipangia ni adhibu kabisa, innaka la tutiq, wewe huwezi. Limadha? Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Allahu azizun dhu intiqam la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Adhabu ya Allah haina mfano, hajawahi kuadhibu yoyote adhabu ambayo anaadhibu Allah subhanahu wa ta'ala. Walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jamia. Sasa makafiri watakapoiona adhabu kwa macho yao ndio watatambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiye mwenye nguvu na yale yaliyokuwa yanasemwa hayakuwa ya utani. Kwa hiyo adhabu ya Allah sio sehemu ya kufanyia istiza, sio sehemu ya kufanyia kejeli kama walivyofanya makafiri kina Abu Jahlin na kina Abu Lahbin. Allah aliposema ndani ya moto sijui kuna malaika, na wao wakajitutumua, na sisi mbona tuna watu wetu kama alaiha 19, sisi ni zaidi ya 19. Allah anasema falyad'u nadiya sanad'u zabaniya, yeye awaite wajumbe wake, sisi tutawaita mazabania, alafu tuone nguvu ni za nani. Walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'a. Na katika kisomo cha pili, walau tara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'a, na utakapowaona madhalimu wakati huo wao wanaiona adhabu, utatambua ewe Muhammad kwamba nguvu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ijapokuwa baadhi ya wafasiri wameikataa tafsiri hii, wanasema kwa sababu mtume anayajua yote kwamba nguvu ni za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wengine wakasema hapana, katajwa mtume hapa, lakini aliyekusudiwa si mtume, ni wafuasi wa mtume na hata wale wasiokuwa wafuasi wa bwana mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa anna Allaha shadidul adhab, na watatambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala qawiyul uquba, ni mkali mno wa kuadhibu. Naona muda tayari umeshatutupa mkono. Lengo ilikuwa tukamilishe hizi aya tatu, lakini tuishie hapa ambapo muda wetu unatulazimisha tuishie. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan, na wako baadhi ya watu wanaojibunia miungu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbunahum ka hubbillah, wanaipenda hiyo miungu kama vile mapenzi ya Allah, kwa maana wanaipenda hiyo miungu kama wanavyompenda Allah, au wanaipenda hiyo miungu kama waumini wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu washaddu hubban lillah, lakini waumini mapenzi yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa zaidi, ndio maana hawamwabudu isipokuwa yeye na hawamshirikishi na chochote. Walau yara alladhina dhalamu, na lau wataona madhalimu, Waliofanya dhulma katika hii dunia, idh yarawna aladhaba, wakati watakapoiona adhabu watatambua anna alquwwata lillah, kwamba nguvu na uwezo ni wake Allah subhanahu wa ta'ala pekee, wa anna Allaha shadidul adhab, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali mno wa kuadhibu. Sisi tunayajua haya, alaysa kadhalika, kwamba adhabu ya Allah ni adhabu kali. Basi tusijitoe ufahamu na akili tukaendekeza mno maasi kama vile hatujui uhalisia. Hawa watakuja kujua siku ya Kiyama na watakuja kung'ata vidole vya majuto kama ambavyo aya zinakuja kuelezea hapa mbele. La madam sisi tunayajua haya fi dunia, tuwe na tahadhari mapema, isije ikafika wakati wa majuto, na wakati huo majuto atakuwa ni mjukuu, majuto atakuwa hana tija wala manufaa. Leo tukomee hapa, tutaendelea biidhnillahi taala juma lijalo na aya zinazofuata. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.